Who is really protecting Jubaland forces in Kenya? That's a question rattling Kenyans since Mandera's governor raised the alarm. The silence from Nairobi has only fueled suspicion. Every time an official dares to speak, their hedging makes it look like a powerful hand is shielding the Somali militia's presence in the country.
Kuna maswali?
Take Nelson Koech, the National Assembly Defense Committee chairman. Pressed on the matter, he dodged the question. No demand for their removal, no clear endorsement of their stay. Instead, he shrugged it off, saying it would be irresponsible to issue a statement.
If we were to make a visit to Mandera, it will be prejudicial and premature for me as a chairman and irresponsible for me to issue any statement in regards to what is happening. All I can say at this point is that it is a concern, just like it is a concern to the rest of the country on issues that have been raised, extremely weighty issues. And I do not want this committee to politicize extremely important and delicate security issues of what could be happening in Mandera. We will await to hear from the Ministry of Defense, as has been requested by this team today, and also the Ministry of Foreign Affairs, and on its independent investigation by the members of this committee to ascertain the truth of what could be happening in Mandera. Until then, we will be restrained to make any statements.
While the government dances around the issue, the Jubaland forces themselves have broken the silence. A video clip now making rounds shows members of the militia admitting openly, yes, they are in Kenya. Yes, they are working with Kenya at the borders. And yes, their mission is to defend Kenya's interest, particularly against terrorist threats.
Meeshan hadda taagana waa xadkii Kenya iyo dowladda state Jubaland weeyaan Soomaaliya.
Tunasimama kati ya boda ya Kenya na Somalia.
Marka guud waddanku waa nabadgelyo, ereyadan joogna nabadgelyo weeyaan.
Hapo ni amani, tunafanya amani pamoja.
Wax dhibaato kama jirto.
Hakuna shida yoyote.
Xagga isku xidhnaanshaha wada shaqaynta ciidamada deriska.
Katika wenzetu wa ndugu zetu tunafanya kazi pamoja.
Ciidanka daraawiishta Jubaland, state Jubaland iyo ciidanka nabad sugidda dalka Kenya wada shaqayn iyo xidhiidh fiican baa naga dhexeeya.
Askari wa Jubaland military na kati ya Kenya wanafanya kazi pamoja.
Wada shaqayn fiican baa naga dhexeysa.
Kazi ni tunafanya mzuri sana, hakuna shida yoyote.
Xagga Informationada cadowgana xog baa naga dhexeeya.
Pia information tunakatikana, tuko na enemy moja.
Dad dowlad si fiican isu wada shaqeyn oo isku xidhan baan nahay.
Tuko unity na tunafanya kazi pamoja.
Informationada xogaha cadowga markaan helana annagoo iskaashanayna aan ku wada duulo mataqaanaa aan operation ka fulina.
Tukipata information ya adui yoyote tunaenda pamoja na tunapatia support.
Ciidanka deriska nala si fiican noogu nala shaqeeyaa.
Jirani wetu wa Kenya wanafanya kazi na pamoja na sisi vizuri.
Xogahana waan kala qaadanaa, is wadaarsanaa.
Na tunachukua vizuri information ya adui.
Gebi ahaan deegaankuna waa nabadgelyo.
Na hapo ni amani, hakuna shida yoyote.
Wax dhibaato kama jirto.
Hakuna shida yoyote.
Xogaha cadowgana iskaashi baan kalena waan iskaashanaa markaan xogahooda helno mataqaanaa iskaashanaa oo patrolka ku fulinaa.
Tukipata information ya adui ni vile vile pia tunaenda kuchukua hatua hapo hapo.
Waxaan rajeynayaa haddana inaan sidan iska fiican kusoo shaqeynaan rajeynayaa.
Natarajia tutafanya vizuri vizuri kushinda vile sahii tuko.
Aad baad u mahadsantahay.
Na tunashukuru, asanteni.
Their confession lands as Mandera simmers. Border towns are on high alert. Reports of Jubaland forces roaming the region have sparked anger and protest from locals who see the militia not as protectors, but as invaders.
Wako Mandera, wako BB1, watu wamekufa kweli yake. Gavana yetu juzi aliongea ukweli, pamoja MCA yetu Faisal walisema ukweli. County Commissioner aliongea akasema ni uongo yao, uongo yake. Watu wako hapa, County Commissioner anasema uongo. Ruto, Ruto, Ruto. Naitwa Mohamed Malak, mimi naishi BB1. Mimi mtu kuishi hapa. Watu ya BB1 vile mnaona, wale watu wanaishi BB1 ni watu wengi sana. Leo hii watu wanasimama hapa peke yake ndio wanaishi BB1. Watu wengine wote tangu Hawa walikuja tarehe 30 mwezi ulipita, mpaka wa leo wako 33 days hapa. Watu ni hawa tu, wengine wamehama. Wale watu wanaishi BB1 saa hii ni hii peke yake, wengine wote wamehama pamoja watoto yao. Shule imefungwa, shule yetu hakuna watoto ya kusoma, shamba yetu imefungwa na watu ya Jubaland militias. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema, wakati Gachagua aliongea, aliongea ukweli. Bana Rais, sikiza sisi vizuri sana. Gachagua alisema ukweli. Watu ya Jubaland militias wako Mandera, wako BB1, watu wamekufa kweli yake. Gavana yetu juzi aliongea ukweli, pamoja MCA yetu Faisal walisema ukweli. County Commissioner aliongea akasema ni uongo yao, uongo yake. Watu wako hapa, County Commissioner anasema uongo, anafaa kuenda nyumbani, anafaa kufutwa kazi. Hata alikuwa anatakikana alinde wananchi, sio alinde wajambazi. Huyo jamaa aliongea uongo. Wako hapa kwa shamba yetu, wanafanya training hapa, watoto wetu hawasomi, sisi hatulali usiku na mchana, tunaogopa. So what I want to tell the president of this country, if you want from us to vote for you 2027, flush these people from here, from our country. Flush them away today. If you don't do, you will going to be one-term president like Donald Trump. I'm telling you the fact. You're going to be one-term president. If you don't flush them from here, we shall going to fight and we shall going to take stones and throw them to stones inside our farms. Let us die. Wacha tukufe. Tunatafuta haki yetu. Sisi hatudhulumi mtu yoyote. Mashamba yetu tumeshindwa kuingia. Hawa ndio wanatoa watu kutoka mashamba, wanamwambia endeni nyumbani. Sasa wewe tutalima namna gani shamba yetu? Tumeongea ya kutosha, tumesema kila kitu. Serikali hataki kusikia watu ya BB1, watu ya Mandera County. Tunataka kumwambia all leaders of Mandera County, all leaders, kama hamuongei, tutaongea, tutaongea, tutaongea na tutasema ukweli. Ya pili, watu ya Mandera County, msimame na muongee na museme ukweli.
Mimi nimezaliwa hapa na mwaka yangu ni 50 kadhaa, niko 55. Tangu nimekuja hapa, kuanzia ile vita ya baina ya Somalia na Ethiopia, hatujawahi ona kama hii. Hii shida yenye tulipata, hatujawahi hama, lakini sasa watu ambao wameumiza jina za, I mean, wamemaliza, yani wamemalizana huko nchi yao, wamefuruga, wamekuja hapa. Sisi hatuna vita, sisi hatuna silaha ya kujilinda, maisha yetu iko hatarini. Sisi hapa mahali sisi tunaishi, kuna bande ile ingine, bande ya kusini, kuna serikali, I mean, kuna askari yetu iko hapo. Bande ya magharibi iko Ethiopia. Bande ya kaskazini iko bande ya serikali ya Somalia. Bande ya huko ya chini ya bande ya, yani northern side, kuna Jubaland. Hapo wanaishi hapa farm zetu. Tulienda kila mahali, tuliongea ya kutosha. Tumeenda kwa serikali, tumeenda kwa county, tumeenda kwa DC, county commissioner, ametuambia hawa watatolewa. Hawakutoa. Juzi alisema hawako, wako ndani na wako kwa shamba yetu. Unajua kitu kingine lazima mtu ajue ya kwamba kama hakuna amani, hakuna shule, hakuna madarasa, watoto wetu hawako kwa madarasa, hawako kwa duksi. Mwezi 2 tuliopita, watoto wetu hawajasoma, wengi wetu wameenda IDP. Sasa watoto wako kwa mkono yetu, shamba yetu imekauka.
Wajamaa wanaishi hapa kwa shamba yetu. Tunauliza, kwani sisi watu si hapana wenyeji wa Kenya? Are we not Kenyan? Unaona? Hakuna constitutional right. Kuna constitutional ya right hapa. Sisi tunaambia hao watu wahame.
Kuna mamilitias ya Jubaland ambayo zinaishi kwetu hapa. Kuna watu wetu wameumizwa, kuna watu wetu wamekufa juu ya vita zao. Serikali ya Kenya ndio ameleta, amepatia ardhi, wako kwa shamba zetu na watu wetu wamesha displaced. Hakuna watu hapa, kuna wachache zingine wamekuwa wameenda kwa nchi zingine kama Suftu, kama Somalia. So tunaomba serikali yetu ya mkuu Rais Ruto atuchukulie hizi militias kutoka sisi, na tunashukuru kwa Gachagua ambayo ameongea juu ya hii militias, na serikali wanasema hawako kwa nchi ya Kenya, lakini wako bado kwa border zetu, kwa nchi yetu. Tunataka wahamishe hiyo watu haraka haraka iwezekanavyo.